Hali gani mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu katika Matukio. Mimi ni Rehema Evans. Wakristo wameaswa kutenda matendo mema katika kipindi hiki cha Kwaresma ili kuonyesha namna walivyotubu na kuungama dhambi zao kwa vitendo. Hayo yamesemwa na Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Judea Tadeus Ruwaichi, katika misa ya Jumatano ya Majivu iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Epifania, ambapo amesema siku hiyo ni siku muhimu kwa Wakristo kwani inawakumbusha Wakristo juu ya matendo ya huruma ya Yesu Kristo na kuwataka Wakristo wote kujinyima na kujitoa kwa ajili ya wasiojiweza kama ishara ya kuyaishi maisha ya Yesu Kristo.
Kuna matendo mengine ambayo kanisa limeyabainisha kama vielelezo vya safari yetu ya kumrudia Mungu. Nayo ni kama kutoa sadaka. Lengo la sadaka ni kuwasaidia maskini, kuwasaidia wenye shida, kuwasaidia waliosetwa. Jambo la pili ni kuzama zaidi katika sala. Sala ni mawasiliano na Mungu. Kila sala unayofanya unamwelekezea Mungu moyo, dhamiri na nia yako. Kipindi cha Kwaresima tunaalikwa tujikite zaidi katika sala.
Akizungumza na Barmedas.tv, paroko msaidizi wa parokia ya Bugando Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo Kuu la Mwanza, Padri Felician Peter ametoa ufafanuzi juu ya maana halisi ya Jumatano ya Majivu kwa Wakristo.
Kipindi cha tafakari na toba ya ndani ya kweli, na tunaanza kipindi hiki kwa kupakwa majivu, ikionyesha kabisa kwamba ni kipindi cha kufanya toba ya ndani kabisa, ambayo pia tunaidhihirisha kwa nje sasa kwa uwazi kwa watu wote. Kupakwa majivu yanaonekana kwa nje kwamba kweli sisi ni wadhambi na tunamhitaji Mwenyezi Mungu atuhurumie tuko wadhambi. Kwa hivyo ni kipindi ambacho ni cha toba, cha mvuto wa ndani, chenye hisia kweli. Lakini pia ni kipindi ambacho katika liturujia ya kanisa kinaambatana majuma 6 kimwandaa Mkristo kupokea Pasaka, yaani mafumbo kula Pasaka, mateso, kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wakristo waliohudhuria misa hiyo wameelezea namna walivyoipokea siku ya Jumatano ya Majivu na kutoa wito kwa Wakristo wote duniani kujitoa kwa moyo kwa siku zote 40 za mfungo wa Kwaresma.
Siku hii ya Majivu nimeipokea kwa maana kwamba ni mwanzo wa mfungo mtakatifu wa Kwaresma na ni mwanzo wa kujikatalia starehe na anasa mbalimbali. Ni wakati mzuri pia wa kuweza kujitakasa, kujikatalia mabaya.
Siku ya leo ambapo kwanza ni kama tunafanya upatanisho na moja kwa moja wa nafsi yangu, mioyo yetu na Mungu moja kwa moja. Tunaunganishwa ili tutubu dhambi zetu, tuunganishe katika kipindi hichi cha Kwaresma, tuweze sisi wenyewe kukumbuka na kujua matendo yetu, tutubu dhambi zetu, tukumbuke matendo ambayo tunayafanya, tujinyime, tupunguze starehe na kila kitu.
Siku ya Jumatano ya Majivu inafungua mfungo wa Kwaresma, mfungo unaoadhimishwa kwa takriban siku 40. Siku ya Jumatano ya Majivu inafungua mfungo wa Kwaresma, mfungo unaoadhimishwa kwa takriban siku 40, kipindi ambacho Wakristo hutafakari matendo ya huruma na kufanya toba kabla ya sikukuu ya Pasaka. Rehema Evans, Barmedas.tv.